Nyota ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba inazidi kung'aa barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Ni baada tu ya kutajwa kutumbuiza katika show kubwa kabisa ambayo itaenda kufanyika pale nchini Ureno. Ikumbuke kuwa Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi jina lake linazidi kuwa kubwa kutokana na ukubwa wake, vile ambavyo anajitangaza na kujibrand kila siku. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye tuzo kwake imekuwa ni kitu cha kawaida na show pia zimekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ana perform sana katika majukwaa makubwa, anapiga show nyingi sana katika wanamuziki ambao wanatokea barani Afrika. Diamond Platnumz ametajwa kwenye orodha ya wasanii watakaotumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation, tamasha ambao limetangazwa kufanyika kwa siku 3 nchini Ureno. Hasa katika tamasha hilo ambalo Diamond Platnumz atatumbuiza, ametajwa na wasanii wengine kama French Montana, Wizkid, Innoss'B, Gim na Dadju na wengine wengi. Tamasha hilo litaanza tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Diamond Platnumz anafanya hili mradi kutengeneza watu na mashabiki wengi sana. Kama ukiangalia Diamond Platnumz sasa hivi ni mtu ambaye anakuwa anakusanya kijiji kila kukicha na mashabiki wengi sana wanazidi kutilika katika akaunti yake ya YouTube. Kwa sasa hivi ndio mwanamuziki ambaye anatokea Afrika ambaye ana subscriber wengi sana katika ukurasa wa YouTube, na hata juzi kidogo nikurudishe kwenye tuzo za MVP, tuzo za Sound City MVP Awards ambazo zilifanyika Nigeria, baada ya Diamond Platnumz kukosa kuibuka katika kipengele hata kimoja. Watu wengi sana walijua juu tuzo hizo, na wengi sana wakisema kuwa tuzo hizo ni feki kutokana na kama walionyesha upendeleo fulani hivi. Na hii haikumfanya Diamond Platnumz kumvunja moyo. Diamond Platnumz anaonekana ni mtu, japokuwa alikosa tuzo ya MVP Sound City, lakini anaonekana ni mtu ambaye anazidi kuperform kuonyesha kuwa yeye yuko juu na ilikuwa ni haki yake kuibuka na tuzo yoyote katika tuzo ambazo zilifanyika pale Nigeria. Watu wengi wamezishutumu sana sana, si wa Tanzania tu, bali ni watu kutoka katika nchi zingi sana za Afrika kuwa fake tu. Hii inazidi kumpa thamani Diamond Platnumz kutokana na mashabiki wake kumpenda sana na hata pia kumtetea kwenye baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anapitia. Lakini pia mtandao wa YouTube umetoa takwimu wa watu ambao wametazamwa vizuri sana mwaka 2019 katika mtandao wa YouTube. Tunaona katika namba 10 yupo mwanamuziki OMMYDIMPOZ. OMMYDIMPOZ ni mwanamuziki ambaye ametazamwa mara 1,700,000 kwenye mtandao wa YouTube. MARIIOO naye ametazamwa mara 1,900,000 katika nafasi ya 8. ASLAY naye ameingia, ametazamwa mara 3,600,000. LAVALAVA katika nafasi ya 6, 3,700,000. MBOSSO katika nafasi ya 5. MBOSSO ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri sana mwaka 2019 na mpaka sasa hivi bado 2020 ameuanza vizuri sana kwa mwanamuziki ambaye anasikilizwa sana sana East Africa. MBOSSO ametazamwa na watu 8,200,000 kwenye mtandao wa YouTube. Na RAYVANNY katika nafasi ya 3 naye ametazamwa mara 11,600,000 katika mtandao wa YouTube. Pia ni mwanamuziki ambaye amefanya vizuri kweli kweli mwaka 2019 kutoa hiti nyingi sana ambazo zilifanya vizuri. Na katika nafasi ya pili yupo HARMONIZE. HARMONIZE naye ni mwanamuziki ambaye 2019 amefanya vizuri na watu wamemtazama sana na ngoma zake ambazo nyingi zilikuwa ni hit na zilikuwa za kwenda. HARMONIZE ametazamwa na watu 11,700,000 kwenye mtandao wa YouTube katika nyimbo zake ambazo zimekwenda na zimeangaliwa sana. Lakini katika nafasi ya kwanza yupo mwanamuziki ambaye yeye miaka yote ndio amekuwa anaongoza kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube miaka mingi sana amekuwa akiongoza nafasi ya kwanza. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz Simba. Simba ametangazwa na ametazamwa na watu 38,500,000 katika mtandao wa YouTube. Ni mwanamuziki pekee kutoka East Africa ambaye ameangaliwa mara nyingi sana katika mtandao wa YouTube mwaka 2019, na pia ni mwanamuziki ambaye kwa mtandao wa YouTube mwaka 2019 Ni ameongeza mafans wengi sana na pia ndo anaongoza kwa kutazamwa katika wasanii ambao wa Afrika ambao wametazamwa mara nyingi sana katika mtandao wa YouTube. Sasa hii ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Hii ni Top Level Tz, Top Level Tz. My name is Mr. Steven Ngovi Ngovi Zedo.